Nilisikia jina la mume wako limetajwa pale, lakini ninachokiamini mbele za Mungu leo ndo tunaweka ukuta wa vikwazo vya maisha yako yote. Tunazuia maroho yanayoharibu. Nimekumbuka kitu fulani ambacho kiliharibika, na baada ya kuharibu kile kitu sasa kinataka gharama. Sasa ukiwa umenyosha kitu juu, nyosha juu kabisa. Kuna milango naifungua kwako sasa hivi, na hii milango naifungua kwako, roho ya kulia inaenda kuisha, roho ya kuomboleza inaenda kuisha, na magumu yote yaliyoko mbele yetu tunaenda kumwambia Bwana yakaondoke kwa njia ya wepesi, kwa sababu tunajua Mungu hatanyamaza kwa sababu ya jinsi unavyomtumikia. Na saa nyingine kuna namna Mungu anatamani kukuinua, lakini kuna vikwazo unakutana navyo vingi, na sehemu ya vikwazo ni vile vya jana, vya juzi, vile vile ndio vinavyosababisha hatua zako zisiende mbele, ndio vinavyosababisha miungu upigane na wewe kila saa, kila dakika, kila sekunde. Hiyo miungu inayopigana na wewe, hiyo maroho inayopigana na wewe, pokea kiu, pokea kiu, pokea huo ufunguo, ukafungue malango yote. Kama ni fedha ifunguke, kama ni uchumi ukafunguke, kama ni neema ya nchi ukayale, ukayale, ukayale. Niye maroho, niye miungu yanayopigana naye kwa siri, yanayopambana naye kwa siri. Leo ni madhabahu inaongea, leo ni madhabahu inaongea, leo ni madhabahu inaongea. Hiyo mikono naipa ufunguo sahihi katika jina la Yesu. Mama akafungue nyumba, mama akafungue ndoa, mama akafungue watoto, mama akafungue familia kwa jina la Yesu. Roho ya kunyima viatu, roho ya kunyima kutajirishwa, roho ya nyota, ya nyota, ya nyota, hiyo nyota naiona bado ipo, hiyo nyota bado ipo, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota bado inafanya kazi, bado inafanya kazi. Hiyo miguu isikie, hiyo mikono isikie, ufahamu usikie, ufahamu usikie, ufahamu usikie, ufahamu usikie. Napokea itakayogusa milango, itakayogusa fedha, itakayogusa utajiri. Mume wake namuona hapa Bwana, mume wake huyu hapa, mume wake huyu hapa, mume wake huyu hapa, yuko hapa, yuko hapa Bwana, namleta, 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 namleta Hosiana, namleta Hosiana, namleta Hosiana, namleta Hosiana, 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 toka huko unakovutiwa kwa jina la Yesu. Huyu mama atang'aa tu, huyu mama atapendeza tu, huyu mama atastawi tu, huyu mama ataitwa mtu tu, ataitwa jina jipya kwa jina la Yesu. Sogea kwenye macho, kuna nguvu zinaachiliwa, kuna nguvu zinaachiliwa katikati yake, kuna uwepo, uwepo, uwepo wa Roho unaenda kugusa vitu vyake kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Mawe yaondolewe, vigingi viondolewe, roho za mapooza ziondoke pale nyumbani. Toka giza, toka giza, toka, ondoka kwake, ondoka kwake haraka, ondoka hapo alipokanyaga. Aliyeiba nyayo, aliyeiba miguu, aliyeiba kichwa, aliyeiba mikono, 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 hiyo miguu irudishwe, hiyo miguu, hiyo miguu tunaipa miguu ya haraka, hiyo miguu haifai, hiyo miguu haifai, hiyo miguu haifai, hiyo miguu haifai, hiyo miguu haifai. Nenda kwenye utajiri, nenda kwenye kumiliki. Nakupa biashara kubwa, nakupa biashara, nakupa biashara. Pokea hiyo nafasi, hiyo nafasi, hiyo nafasi isichukuliwe, haitabebwa, haitabebwa, haitabebwa kwa jina la Yesu. Naipa mikono, naipa miguu, naipa fahamu kwa jina la Yesu. Hiyo miguu yake, hiyo miguu yake, nikusaidia kugusa hiyo miguu, naivalisha uwezo wa kuingia kwenye vitu natamka, hiyo miguu itaenda, hiyo miguu lazima iende. Inatoka kwenye biashara za ajabu ajabu, inatoka kwenye hizo biashara za ajabu ajabu, biashara za ajabu ajabu. Pokea nafasi nyingine, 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 pokea nafasi nyingine. Kwa jina la Yesu, natamka kwa jina la Yesu, hautanyang'anywa hiyo nafasi, hautanyang'anywa hiyo raha, hautanyang'anywa nafasi kwa jina la Yesu. Utakuwa juu tu, utakuwa juu tu. Waliokudharau wataingia na kicheko, waliokudharau wataingia kwenye hiyo nyumba na heshima, waliokudharau watakuja kuomba kutengeneza ndoa, kutengeneza familia nyingine kwa jina la Yesu. Nyosha karatasi yako juu, nyosha karatasi yako juu, nyosha karatasi yako juu. Kila mtu amini, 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 kila mtu amini kitu hapo katika jina la Yesu. Kila mtu amini nafasi fulani inaenda kutokea mbele za Bwana. Come on, funika macho yako kabisa, funika macho yako kabisa. Jesus. Naamini katika